Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Mimi naomba nianze kwa kusema Mungu anawapenda, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawapenda pia zaidi. Ndugu wananchi na wazazi, walezi na viongozi mbalimbali mlioko hapa, nichukue fursa hii pia kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa uhai na uwezo wa kuweza kushuhudia jambo hili adhimu kwa siku ya leo. Wote tunaamini watoto ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu na watoto hawa ni tunda la upendo katika familia tulizonazo. Mtoto ni mtoto, awe ana uhitaji fulani, la hana uhitaji huo. Mtoto yoyote huhitaji mahitaji, lakini uhitaji huu unategemeana kutokana na usawa wa kiafya na utimilifu wa mtoto. Kwa tunapokuwa na watoto hao tusijihisi wakosefu, tujitahidi kuwa mbele kuonyesha kwamba watoto hawa wapo, ili pia section ama idara mbalimbali ambazo zimewekwa serikali, kitaasisi, asasi na watu wengineo wote ambao wanajumuika kuhakikisha watoto hawa wanapata mahitaji, waweze kujua tuna uhitaji kiasi gani na watoto hao waweze kufikiwa, na pale panapotokea misaada ama uwezeshwaji wa aina yoyote tuweze kufanya vilivyo. Ndugu walezi na viongozi mliopo hapa, mtatambua kwamba tulikuwa na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 na sensa hii imetupatia takwimu muhimu ambazo ndizo hizo tunapaswa kuzitumia vilivyo ili tuweze kufanya yale yote yaliyokuwa mahitaji ya msingi. Tunapokuwa tunashindwa kupata takwimu sahihi, serikali inashindwa kuweka mahitaji kutokana na usahihi wa taarifa ambazo zinapaswa kuwepo ili tuweze kusaidia watu kwa mahitaji yaliyopo. Kwa hiyo naomba tuchukue katika alama chanya kwamba tunapaswa kushiriki vilivyo kwenye masuala yote tunayoyaona ni ya msingi ili kuwezesha taifa letu kutimiza ama kufikia malengo ya dira iliyopo. Ndugu walezi na viongozi wote tulikuwepo hapa, tunamshukuru pia Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa kwa kuwa yeye kupitia TAMISEMI wameweza kutenga jumla ya shilingi milioni 323 kwa ajili ya kuwezesha chakula kwa wanafunzi wote ambao wapo katika shule mbalimbali katika maeneo ya utoaji wa elimu msingi na sekondari. Ila pia katika hayo niweze kushukuru pia kwa uongozi wa jiji la Dodoma kupitia halmashauri yetu ya jiji la Dodoma ambapo wao wameweza kutenga shilingi milioni 26 kwa ajili ya kuwezesha watoto hawa wenye uhitaji. Dodoma tunapaswa kujipongeza, naomba tujipongeze. Katika mkoa wa Dodoma na hususan wilaya ya Dodoma tuna takribani vituo jumla katika shule 61 zinapokea wanafunzi wenye mahitaji maalum. Katika shule hizo ambazo pia zina vitengo vya kuweza kuwahudumia watoto hawa, yaani hapa najaribu kuweka msisitizo, watoto hao wanapaswa wasikose huduma ya elimu kwa sababu ni huduma ya msingi. Ujinga ambao ni miongoni mwa maadui tulionao unaweza kuuondoa kwa kupata elimu. Kwa hiyo kama serikali inafanya jitihada na watendaji waliokasimishwa kutekeleza jukumu hilo wanafanya hivyo na kuweka mazingira wezeshi ili watoto hawa waweze kupata huduma mbalimbali, tunapaswa kutumia fursa hizo Vilivyo. Kwa wilaya ya Dodoma tuna shule 11 ikiwemo Hombolo Bwawani, Mpunguzi, Mlezi, Kisasa, Nala, Chinangali, Nzuguni B, Jenerali Msuguri, Mbwanga, Nkuhungu, Ng'ong'ona na Ndachi. Tuna kata 41, lakini hapa mtaona tuna shule 11. Bado tunaendelea kuhakikisha tunaweza kuwafikia watoto hawa wote. Lakini kipekee pia Dodoma tumebahatika kuwa na kituo pale Nkuhungu cha kubainisha watoto wenye uhitaji. Watoto hawa tunapaswa kuwatambua. Tukishawatambua wafanyiwe assessment, tathmini, anahitaji nini? Ni uoni hafifu, hasikii, anashindwa kujimudu katika kutembea au kuhama eneo moja kwenda lingine na mahitaji mengineyo ya msingi. Kwa hiyo kituo kile kiko pale na nataka kuamini ndio kituo ambacho kinahudumia kwa mkoa wa Dodoma wote. Wana uhitaji na tuweze kupanga bajeti ili kuweza kuwafikia vilivyo. Kituo hiki kimeweza kubaini watoto wenye uhitaji 1168. Watoto hawa wavulana ni 681 na wasichana ni 487. Watoto hawa wote wanapokelewa katika shule hizo ambazo nimezitaja hapo awali, ili pia kwenye mazingira yale ya shule tayari wamewekewa usaidizi. Kwa hiyo rai yangu hapa kwenu, tuhakikishe tunawafikisha watoto hawa, tunawaeleza kwa mabalozi wa kueleza wenzetu, majirani, ndugu, jamaa, marafiki kwamba mtoto huyu unamkosesha haki yake ya msingi. Mtoto huyu usimfiche. Mtoto huyu ana haki kama watoto wengine. Mtoto huyu atoke nje, jamii iungane naye akiwa ni mwananchi mwingine, Mtanzania kama Watanzania wengine, apate huduma, asikilizwe, apate elimu na mahitaji yake mengine. Watoto hawa kuna muda jamii inawatumia vibaya. Mzazi hafiki katika mamlaka sahihi, isipokuwa anazunguka na mtoto mtaani bila utaratibu. Watanzania ni watu wakarimu. Serikali yetu ya awamu ya sita ni karimu zaidi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwa kupitia yeye bajeti zinaendelea kutengwa na Wizara ya Elimu inaendelea kuwezesha. Kwa hiyo tusiseme tuko nyuma, tuko mbele, tuko kwa wakati, na naamini kwa utayari wetu huu tutaweza kufanikisha kuwa na taifa lenye watu wenye uhitaji na watu wengineo ambao kwa pamoja wote tunakuwa Watanzania, tunaijenga wote Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyo imara na yenye kufikia dira ya mapendekezo yaliyopo kitimilifu. Kwa kusema hayo yote, leo tunategemea kupokea na kukabidhi viti mwendo 17 vyenye jumla ya thamani ya fedha 3,794,767. Viti hivi vinatolewa kwa watoto wetu wa hapa Dodoma. Viti hivi vitawawezesha na wao kuweza kuwa mobile, waweze kutoka sehemu moja kwenda nyingine, angalau na wao pia waweze kufikia mahitaji yao mbalimbali. Kwa kusema hayo, naomba nisiwachoshe wote, kwa pamoja yetu naomba tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumpigia makofi. Ninaamini kwa pamoja tukitoka hapa tutakuwa na kauli moja ya kwamba watoto hawa ni Watanzania, wana haki kama Watanzania wengine, na watoto hawa ni baraka, ni baraka kwa Mwenyezi Mungu na kwa Watanzania wote kwa ujumla.
Kwa majina yangu naitwa Dola Mwana Chigodi. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunashukuru sana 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 sana. Aendelee kutupigania na kutupambania haya. Kwa kweli tunaona anatufanyia mambo ambayo hatujategemea. Kama alivyosema Nani anasema hivi, tusikate tamaa. Kwa upande wangu kwanza mimi nilikuwa nimekata tamaa. Mtoto sio wangu, ni mlezi. Mtoto wa kakaangu aliuliwa Manyara huko. Lakini kwenda pale mahakamani nikakabidhiwa mtoto. Nikasema hivi nitafanyaje? Nashukuru Mungu nimekuja naye hapa Dodoma, nimeingia kwenye taasisi mbalimbali, ikabidi nimpeleke Hombolo. Nashukuru Mungu hata kule shuleni wanampigania, ni mlemavu alafu anaanguka, ana ugonjwa wa akili. Kwa hiyo nashukuru Mungu, kwanza sikutegemea kama naweza tukapata fursa kama hii kwa hali sisi ambayo tuko nayo, kila mtu anatambua. Kwa hiyo tunashukuru sana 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 mama yetu, azidi kutupambania sana. Sisi, mimi sina mengi ya kusema, kwa niaba ya wenzangu nashukuru sana, ametuona pamoja na wasimamizi wote. Mungu awabariki, hatuna cha kuwapa. Amin.
Kaijage, una miaka mingapi?
Miaka 7.
Haya. Leo umepata kiti, unajisikiaje?
Vizuri.
Unajisikia vizuri? Unamshukuru nani?
Mheshimiwa Rais patia kiti.
Asante.
Mashallah. Kapigeni makofi.